Nikupe mfano mwepesi uweze kunielewa. Waona simu hii, simu ina cover. Una cover ile lazima ununue, akishakuzia mwenye simu lazima atakupiga na maneno kidogo, bwana, hii simu yako itadondoka hii. Sasa ikidondoka mida hujawekea cover itapasuka, utakula hasara wewe. Sasa kabla hujala hasara, na kushauri ununue cover. Utatoa pesa mwenyewe kwa hiari yako ununue cover, kwa sababu simu yako itadondoka. Uweke na kile kioo cha pili cha juu yake kile cha bandia kile uweke na chenyewe, anakwambia hiki hata ukipiga nyundo simu haiwezi kupasuka kioo. Kwa mfano huo nafikiri umenifahamu kwamba Bwana Mtume Muhammad yeye anakuja kuhifadhi neema yako.
Sallallahu alayhi.
Neema yako ikae vizuri ni kumweka mbele Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallim alayhi. Sallallahu alayhi.
Hivyo ndio tukaona watoto hapa wameletwa vijana. Sababu ni kwamba waje katika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waweze kuhifadhika, kuhifadhika hapa duniani na kuhifadhika kesho akhira. Shiri zilizosomwa hapa, kuna msemaji mmoja anasema jasadun, kiwiliwili, tamakkana hubu Ahmada fihi, kimemakinika, limemakinika katika kiwiliwili hicho pendo la Bwana Mtume Muhammadin. Yaani mwili ambao kwamba wenyewe hauoni raha. Kama sasa tumekaa hapa, raha yetu ni kumtaja Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huyu shairi anaapa anasema, tallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, innal arda la tubilihi, hakika ya ardhi haiwezi kuuozesha mwili huo. Ulipokaa hapa wewe unampenda Bwana Mtume Muhammad, ardhi hii itakataa kuozesha mwili wako. Na si tuamini maneno ya wanazuoni, twayaamini, hatuna shaka nayo. Huu mwili wako huu ukishakufa pale ndani ukawekwa pale mwanandani, kuna shida yake, kuna tabu yake, kuna dhiki zake ziko pale, kuna balaa zake ziko pale, bali balaa zinaanza tangu wewe kutolewa ruhu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ndio katika rehema yake kubwa Bwana Mtume Muhammad alipoonja uchungu wa kufa alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba unijalie uchungu wa roho za umati wangu wote nisibebe mimi. Tumswaleni Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna rehema zaidi ya hiyo?
Hakuna.
Na kuulizeni kina mama, kuna rehema zaidi ya hiyo?
Hakuna.
Ule uchungu, unajua wanawachuoni wamekwambia uchungu wa kutolewa roho ni sawasawa na mtu kumeza mti wa miba. Ile miba kisha ule mti uvutwe kutoka kwenye mdomo wako, kwenye matumbo yako uvutwe, uchungu wake utakuwa namna gani? Sasa ndio Bwana Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi naomba nibebe uchungu wa roho za umati wangu wote.
Ya Allah.
Ndio tunakaa hapa kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ni waja wako wa Mwenyezi Mungu na sisi ni wapenzi wako Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Mshairi akaendelea akasema, awa kaifa yakuluhu turabu, vipi mchanga utakila kiwiliwili hicho? Wa qalbuhu fi hubbihi, na moyo wake kiwiliwili hicho uko katika kumpenda Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha wamadihuhu fi fihi, na sifa zake Mtume zinatoka katika mdomo wa mtu huyo. Wewe moyo wako unampenda Bwana Mtume, mdomo wako hauoni raha ila ni kumtaja Bwana Mtume Muhammad. Vipi utaoza? Hivyo hiyo ni bishara. Vile sisi twampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna kazi ngumu ambayo kwamba tutaikutana nayo kaburini kule, lakini Bwana Mtume atasimama na sisi, kwa sababu na sisi tumesimama na yeye hapa kumtangaza duniani.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad ambaye kwamba rehema yake ilikuwa ni hiyo. Usiulize tena rehema yake kuhusu wanawake. Bwana Mtume aliwasikitikia sana kina mama hawa sana, rehema yake ilikuwa kubwa. Hata ndo akaeleza katika kukusikitikieni nyinyi ile hadithi ile. Kuna ile hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sikuona Mtu ambaye kwamba ameondosha mwenye akili akamfanya mwenye akili akapotelewa na akili kama mwanamke. Ile hadithi ile mnaopenda kuitumia wanaume ile kwamba mwanamke akikuudhi wewe tayari unakimbilia unasema sadaka Rasulullah, amesema kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini amesema? Nyinyi wapungufu wa akili na dini. Sio kabisa maana yake. Hii hadithi hii ambayo kwamba watu tunawapiga nao kina mama kwamba ukiudhiwa kidogo unatuna kifua, basi unatosheka na kusema sadaka Rasulullah. Mimi sisumbuki na wewe, Mtume ashatuambia nyinyi hamuna dini, kisha ni wapungufu wa akili. Aliyokuambia maneno haya nani? Mwanamke ana dini, Sheikh. Ukitaka ujue mwanamke ana dini, uangalie wake zake Bwana Mtume Muhammad. Mshike mmoja tu, Sayyidatina Ummu Salama. Huyu Ummu Salama huyu ukisoma katika ile suluhu ya Hudaibia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 6 wa Hijiria ule alipokuwa ametoka Madina anaenda zake Maka kufanya umra, alizuiliwa, akaambiwa hakuna kuingia Maka na wale Makuraishi wa Maka wakamzuia. Angalia hikma ya mwanamke ilivyotumika hapo. Angalia hikma ya mwanamke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba zake, jamani, chinjeni, nyoeni nywele zenu. Masahaba wanamwambia sisi hatutaki, tumekuja kufanya umra na wewe lazima tufanye umra. Mtume kawaambia mara tatu, hawataki kumsikia. Akatoka amekasirika, akaingia nyumbani kwake. Alipoingia akakutana na Ummu Salama mke wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza una nini? Akasema masahaba nawaambia watoe nguo za ihramu zile na wachinje, hawataki. Huyu mwanamke akamtuliza. Ummu Salama akamwambia hapana, wewe usiwaambie kwa maneno, wewe si umewaambia hawataki, wewe nenda kachinje, toa nguo zako za ihramu, nyoa, na wao watafanya. Angalia mwanamke hekima yake. Yaani hao usikae ukawabeza, usikae ukaona ni watu wa kupika tu, wana hikma kali hawa, lakini sharti waswali wewe wacha Mungu, na hawa inshallah ni wacha Mungu hawa.
Amin, amin, amin.
Sasa wewe wamekaa hapa mpaka sasa muda huu wamekaa hapa kwa ajili ya Mtume, nafikiri ni watu kidogo hao.
Hapana.
Basi Bwana Mtume akatoka akaenda akachinja, akavua nguo zake za ihramu akanyoa, na hiyo akafanya hivyo, kazi ikawa imekwisha.
Ni rahisi.
Hii ndio kazi ya wanawake. Inshallah muda umekimbia, muda umekimbia na watu wanasinzia. Sasa nisije nikaharibu nafasi hii, naona nimkaribishe kiongozi wetu, shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Alhaj Sheikh Hassan bin Musa Anzuruni Kabeke. Twamuomba aje hapa Waislamu tuweze kumsikiliza na ayarekebishe haya yangu ambayo kwamba nimeya.